Bana, hapa sasa tumefika katika banda la chatu, nyoka wakubwa wale wako ndani, wanafikiri tutawaona hapo, lakini nafikiri hapa kuna mengi ya kufahamu kuwahusu. Tunaendelea na mwongozaji wetu hapa kama kawaida kupata moja baada ya jingine, kile ambacho wewe ukikisikia utajifunza na utaelimika pia. Bana, hawa chatu, hebu tupe kidogo dondoo kuhusiana nao.
Okay, kuhusiana na chatu ni kwamba hii ni aina ya chatu mkubwa Afrika, inaitwa rock python. Rock python yeye ndiye chatu ambaye anafahamika kwamba ni mkubwa kwa Afrika na ana uwezo wa kufika mita hata 7 urefu. Kwa mita 7 urefu, lakini pia ni chatu ambaye ana uwezo wa kuwinda, anawinda chakula. Naweza akakamata, akanyonga, lakini pia akameza kile kiumbe ambacho yeye anakuwa amekiwinda. Unapokuja kwenye eneo letu sisi hapa zoo, mfumo wetu ni kwamba chatu tunawatafutia chakula. Kwa hiyo tunanunua au tunawafuga sungura. Kwa hiyo hawa sungura sasa kila mwisho wa mwezi basi tunawalisha chatu. Chatu hali ovyo ovyo, hali mara kwa mara. Kwa hiyo akishakula sasa anaweza kakaa ili ile digestion iweze kutake place. Kwa hiyo anaweza kakaa kwa muda huo nimesema mwezi mzima kwa maana ya zoo. Lakini unapokuwa polini kwenye natural habitat, nafikiri chatu anaweza kukaa hata mwaka mzima pasipo kula kitu chochote pale anapokuwa ameshamemeza.
Sasa chatu wale wa porini huwa mnyama anamkamata, anamnyonga nyonga, anameza. Hawa mnawalisha katika mtindo gani? Yaani mnamwachia mwenyewe akamate au mnamwekea mazingira gani?
Kikubwa ni kwamba tunachokifanya tunafungua mlango. Tukishafungua mlango tunamweka huyo sungura. Basi yeye akishamuona nafikiri sasa ndo kurupushani hapo kwamba anatakiwa mkamate ili aweze sasa kumuinda na kumla.
Sasa hapa kuna chatu zaidi ya mmoja au kama wanne hivi. Nyinyi mnakuwa ni wasimamizi, mnahakikisha kila mmoja amepata chakula au mnawaachia tu atakayepata? Sawa.
Hapana, kinachofanyika unapo kuja kuwalisha lazima mtu asimamie. Ni kwamba huwezi kuja na sungura wachache. Kwa unaweza ukaja na sungura 10, 15. Kwa hiyo kwa ratio hiyo ya chatu 4 kwa sungura 15 nafikiri ni yes.
Hata mnyonge atapata. Aha. Mbali na hilo, hawa tunawaona hapa ni majike au ni madume?
Hapa pana mchanganyiko wa madume na majike, lazima tu balance, na tunafanya hivi ili wao waweze kujipatia watoto, kwa sababu pia wana uwezo wa kutaga, na wakishataga pia inaweza wakapata wale watoto. Kwa hiyo tumechanganya, kwa hiyo tuna madume na tuna majike.
Na naona kuna maji hapa, nafikiri bila shaka ni kwa ajili ya kunywa. Huwa baada ya wanapokula ndio wanakunywa maji au haya maji yanaweza kanywa muda wote?
Mara nyingi maji yanaweza akanywa muda wowote, lakini pia tumeweka sio tu kwa ajili ya kunywa. Nafikiri kuna wakati chatu ana hulka ya kuingia ndani ya maji. Kwa anaweza kaingia ukamwona amekaa kabisa ndani ya maji. Hilo ni kawaida kabisa, huwa linaweza likatokea. Kutoroka chatu hapana, ni kitu kisichowezekana, kwa sababu tupo makini sana katika maeneo ya chatu, kwa sababu tunajua kwamba usalama wa watu lazima tuuzingatie. Kwa hiyo keji inakaguliwa siku hadi siku, na kama kuna sehemu ya kufanya repair basi inafanyiwa repair, na milango iko imara hivi kwa sababu hiyo. Hata vioo hivyo vimewekwa ni doubled, ni kioo ambacho huwezi kukivunja kiurahisi, na ni plastic, ni kioo kama cha nature ya plastiki.
Kwa wale nyoka wadogo pale tuliingia tukawashika. Hawa chatu hapa mtu akitaka kuingia mnaruhusu labda akawacheki vizuri ndani?
Kwa upande wa chatu kumshika, ndio kumshika inawezekana, lakini hatujaweka utaratibu huo wa watu kuwashika hapa, kwa sababu pia tunaona isije kaja kawa tatizo. Kwa hiyo tunaruhusu wageni washike nyoka wadogo, lakini chatu hapana, hairuhusiwi kabisa.
Bana, mimi nikushukuru. Sasa bana, ndo mpenzi mtazamaji, hapa tunaondoka katika banda la chatu, lakini pia tumeambiwa kuna mamba na kasa, si ndio eh? Ehe, ngoja tuwacheki hapa. Mamba na kasa. Kasa huwa wanaishi maji chumvi.
Kabisa.
Ehe, na mamba wanaishi maji baridi. Humu wamechanganywa au kila mmoja anajitegemea?
Hapa tumewaweka wote wanaishi kwa pamoja.
Wanaishi kwa pamoja na hakuna tatizo lolote linalotokea.
Na haya ni maji baridi
Yes, haya ni maji baridi, sio maji chumvi. Yeah.
na wala hawadhuriani.
Hawadhuriani na haijawahi tokea tatizo la aina yoyote ile. Wanaishi vizuri tu, safi kama unavyoona. Ehe.
Mamba anakula nini na hawa kasa wanakula nini?
Hawa wanashare aina ya vyakula kwa maana kwamba tunawapatia samaki, lakini pia wakati mwingine tunawapa nyama, na tunawalisha kila wiki. Kila wiki, na namaanisha kila mwisho wa kila baada ya siku 7 mamba lazima tuhakikishe kwamba amepata chakula.
Haya maji yana utaratibu labda wa kutoka kila baada ya muda au hawayachafui?
Maji yanachafuliwa tena kwa haraka sana. Kwa hiyo tunafanya kila baada ya siku 3, wakati mwingine siku 2, inategemea na namna ambavyo wameyachafua. Kwa hiyo tunabadilisha na kujaza maji mengine fresh.
Ile mamba tunavyomuona pale kana kwamba sijui kalala, sijui kasinzia, ile hali pale tunasema kafanyaje na kwa nini?
Mamba huwa na balance muda wake, anaweza kaingia ndani ya maji au akatoka nchi kavu. Kwa hiyo unapomuona nchi kavu anakuwa pengine ameenda kuotea jua. Kwa hiyo ile ni kawaida kwamba pale anakuwa amepumzika, amevutiwa na kuwa nje ya maji. Kwa hiyo kuna wakati pia atakuwa ndani ya maji, pia napo anakuwa amevutiwa kuwa ndani ya maji.
Lakini nafikiri mamba pia katika vyakula vyake si anakulaga na samaki eh?
Kabisa, ndio.
Hapa hamjafikiria labda kuwafugia samaki kama ambavyo mnawafugia wale chatu pale sungura?
Kufuga samaki hapa itakuwa ni ngumu kwa sababu tutakuwa ni kama ukiweka samaki hawawezi kukaa, hawawezi kuzaliana kwa sababu mazingira hayatakuwa comfortable. Na ukiangalia hili bwawa ni dogo, ilitakiwa angalau labda lingekuwa bwawa kubwa ndivyo tungeweza kufanya hivyo, lakini kwa hapa haitawezekana. Watamaliza, watawaua wote samaki.
Da bana, yule mamba pale kadri ninavyomuona naona kama kuna maswali mengi sana ya kuuliza. Labda kwa ufupi tu tuelezee maisha yake yako vipi tukiachana na kasa yule mamba pale.
Kikubwa kwamba tufahamu kwamba mamba ni reptile, ni reptilia kama ambavyo reptilia wengine wanaishi, lakini yeye ameadapt maisha yake kuishi ndani ya maji, lakini ana uwezo pia wa kutaga, na wakati wa kutaga anaenda kutaga nchi kavu na kuyafukia yale mayai, na baada ya muda basi yale mayai huweza tunasema kujiengua. Yeye hatamii. Kwa hiyo anapojiengua basi wanaweza kutoka wale watoto, na wakishatoka basi wanaendeleza maisha yao ndani ya maji. Nafikiri yeye mamba ndio sasa anaenda na wabeba na kuwaweka ndani ya mto.
Hivi sister, huyu kasa hapa haya maji ya baridi sio shida kwake?
Amna, haya maji sio shida kwa sababu pia tuna kobe aina tofauti. Kuna kobe wanayoishi nchi kavu, nadhani pia mnao pia mtaenda kuwaona, wapo kwenye keji yao. Lakini kwa hawa kobe, wao ni kobe ambao wanaishi majini, kobe maji na maana. Kwa hiyo wao mazingira yao halisi ni kwenye maji. Kwa maana hiyo hata huyu ukimweka nchi kavu kwa muda mrefu atapata shida, kwa sababu pia chakula, maisha yake kwa asilimia kubwa anategemea ndani ya maji. Kwa hiyo hata akiwa hivi kwenye maji haina shida, kwa sababu ndo mazingira yako ambayo anatakiwa kuwepo.
Hapa tunaona wako wawili, kuna yule mmoja mgongo wake mweupe kidogo na yule mwingine mgongo wake mweusi. Hii ni tofauti au ni utofauti wa kobe au ni tofauti za kijinsia?
Utofauti nategemeana na mazingira, lakini pia hawa kobe yote ni kobe aina moja. Kwa hiyo kwa mfano kupishana aina hii ya rangi inategemeana na mazingira halisi. Kwa mfano hapa kuna aina ya kobe wengine tulikuwa nao hapa hapa, lakini kuna wengine wameletwa wakiwa wakubwa. Kwa hiyo kulingana na mazingira ambayo yalikuwepo na mazingira hayo hapa yanakuwa yanatofautiana, rangi zinaweza zikapishana kidogo, lakini yote ni aina moja.
Wanakula nini sana sana au wanapendelea kula nini sana?
Vyakula vyao kwa sababu ni wanaishi kwenye maji, kwa wanakula vile vyakula ambavyo hasa vinapatikana ndani ya maji. Kwa mfano samaki, wadudu wengine ambao wanapatikana ndani ya maji. Lakini kwa sisi hapa tunawapatia pia nyama, ni kulingana na chakula ambacho tunakuwa nacho. Kama kuna nyama tunawapatia nyama, kama kuna samaki tutawapatia samaki.
Na wanakula kila siku au kuna muda maalum?
Hatujazoesha kula kila siku, japokuwa wakiwa katika mazingira yao kawaida wana uwezo wa kula kila siku, ni wanyama ambao wanaweza kula kila siku. Lakini kwa sisi hapa kuna baadhi ya wanyama tumewazoesha kuto kuwapa chakula kila siku kulingana na muda mwingine na mazingira pia na zile gharama. Kwa hiyo wameshazoea, anaweza kala leo, Kesho anashinda, kesho kutwa tena ndo tunampatia chakula.
Labda kwa kuendelea katika hali yao ya kutaga, wanataga kwa muda gani? Labda ndo wanatotoa, wanataga mayai mangapi?
Mayai inategemeana, wanaweza wakataga hata mayai yakafika hadi 10. Ile inategemeana, ina maana na uzao wa huyo kobe. Manake kwa mfano hata ukiangalia hata kwenye, kwa mfano tuseme tutolee mfano labda kuku. Kuna kuku mwingine utakuta ametaga mayai 10, mwingine 15, ila kwa kawaida wana uwezo wa kufikisha mayai 10 kwa wastani. Ila sasa hapo mwingine anaweza kataga hata 5.
Yeye anatagia humo ndani ya maji au anatoka nje?
Anataga ndani ya maji.
Basi sawa. Kwa upande wa pili kunaona kuna hawa ni kenge.
Hawa ni kenge. Tuna kenge wawili kama unavyoona, mmoja yule pale, mwingine yule pale. Kwa hapa kenge asilimia kubwa kwa sisi hapa tunawapa mayai. Mayai sana ndo wanapendelea zaidi.
Wanakula mayai ya kuku.
Mayai ya kuku ndo ambayo tunawapatia, lakini pia wakiwa katika mazingira yao kawaida, kwa sababu pia wanakuwa kwenye maji ambayo yanakaribiana na vichaka, kwa hiyo unawezekana kunakuwa na wale ndege, kwa mfano kwale wanaita kanga sijui. Kwa pia naweza kula yale mayai ya wale ndege, lakini pia mayai ya samaki huwa wanakula. Kwa mfano sikio pale, kwa mfano kwenye labda kwenye bwawa niseme au ziwani, ana uwezo, anapenda sana mayai, kwa anakula yale mayai zaidi. Japokuwa hata nyama anaweza akala, lakini ni mnyama ambaye sana anapendelea kula mayai.
Huyu anaweza akafikia ukubwa gani katika akikuwa mkubwa kabisa?
Ukubwa anakuwa tu wa kawaida,
Hawezi kumfikia mamba.
akumfikia mamba hawezi. Japokuwa una pia mamba, kwa sababu pia mamba wapo wanakuwa ni wakubwa sana. Kwa mfano si umemwona huyo mamba wetu huyo? Lakini pia kwa mfano ukienda ziwani au baharini kuna mamba wakubwa zaidi ya huyo. Unanielewa? Kwa pia hawa wanaweza wakaongezeka, lakini hawawezi kuwa wakubwa sana kivile, kwa maana kuwa wanakuwa tu saizi ya kawaida kama hivi.
Na hawa katika naona wanafanana na mamba, mpaka Waswahili wanasema kwamba msafara wa mamba na kenge wamo, lakini hapa kenge wana banda lao na mamba wana banda lao. Sema karibu karibu. Wao wanataga mayai mangapi kwa nani, kwa mzao mmoja?
Hawa inategemeana, wanaweza kataga mayai 5 au zaidi.
Wenyewe wana madhara yoyote kwa binadamu? Labda mamba hatuna haja ya kuuliza kwa sababu tunajua siku zote mamba ni danger. Vipi kenge?
Kenge pia ni hatari. Kila mnyama ni hatari, ila ni kulingana na mazingira. Kwa sababu pia kenge sio kwamba eti ukiingia huko anaweza kakuzuru ile moja kwa moja, hapana. Ni mnyama ambaye pia lazima anakuwa na zile na ile asili ya kuweza kujikinga. Kwa hiyo huyu kenge kwa mfano ukiingia huko ukaonyesha dalili zile za kumzuru, anajikinga na ule mkia wake.
Na nilitaka kuja huko nisikia mkia wake ni hatari sana.
Anaweza kakuchapa na mkia, lakini pia kwa mfano akitaka kukuzuru mara nyingi huwa anaingiza ile, unaona ile ulimi anaotoa ule. Ana uwezo wa kuingiza hivi puani akavuta akafikia hadi hatua hii ya kuvuta unanilia ubongo wanasema ehe. Kwa ni pia ni mnyama ambaye sio mkorofi, ila ni hatari pia. Huwezi ukamchezea tu kirahisi rahisi.
Anapanda juu ya mti
Juu ya mti anapanda kama hivyo unavyoona.
mpaka kule juu kabisa anafika.
Anafika, anapanda.
Kwa hiyo kumbe ukifukuzwa na kenge porini ukikimbilia juu ya mti imekula kwako.
Anaweza akakufuata.
Mnyama ambaye kidogo anastaajabisha. Yeye huwa tabia zake ziko vipi akiwa kule porini?
Akiwa porini ngiri ni
Maana ukimwangalia vibaya meno yake ukajua kifaru sijui.
ngiri pia ni mnyama ambaye ni kwa kumwangalia ni huyu, kwa sababu ni jamii ya nguruwe, mtu mwingine anaweza akamchukulia tu kirahisi rahisi. Lakini pia ni mnyama ambaye ni mkorofi na pia ni mnyama ambaye haingiriki kirahisi.
Kuingilika kivipi?
Kwa mfano tukasema kwa mfano hata simba kumuinda anatakiwa ni labda yani
Ajipange.
amlie timing sana, kwa sababu pia ni mnyama ambaye ni mkorofi na kukimbia pia anakimbia, na hayo meno ambayo yametoka nje asilimia kubwa anatumia kwa ajili ya kujikinga zaidi na kuchimbia kama hivyo unavyoona, na ni kama sehemu ya silaha ya kujikinga yeye.
Yale meno yaliyotoka nje hayahusiki katika kutafuna.
Kutafuna anatumia meno yako ndani ni madogo. Yale sana sana ni kujikinga zaidi na kuchimbia kama hivyo unavyoona anachimba.
Kuna tofauti gani kati ya ngiri jike na ngiri dume?
Au tofauti hata kwa muonekano, jinsia zinaonyesha. Dume anakuwa na jinsia ile kama unaweza ukamuona tu kama mnyama mwingine, jinsia yake inaonekana.
Kama walivyo mbuzi.
Lakini kwa hapa sisi kwa sasa hivi tumebakiwa tu na ngiri jike, dume hatuna.
Labda yeye huwa anapendelea kula nini hapa akiwa porini, lakini kwa hapa zoo mnamlisha nini?
Akiwa porini ni mnyama ambaye anakula majani. Ndio. Lakini kwa sisi hapa kulingana na mazingira yetu tunajitahidi sana kumzoesha vyakula vya aina mbalimbali. Kwa sababu pia kuna msimu kunakuwa hakuna majani, kwa lazima tuweke pumba, tunaweka na mahindi kama unavyoona tumempatia mahindi, lakini kwenye pumba pia inakuwa ni rahisi hata kumwekea zile kwa mfano dawa za minyoo nini kwa ajili ya kuweza kumsaidia vitamin zile kuweka kuchanganya mle kwenye pumba inakuwa ni rahisi.
Yeye labda anapopatwa na hatari yoyote huwa analia, anatoa ishara yote ya mlio au
Mlio anatoa mlio ndio wa kawaida tu kama nguruwe wengine unavyowajua, anatoa ishara ya mlio, lakini pia yani ataonyesha fujo hizo kwamba anaonyesha kabisa, yani kukimbia ile.
kwamba hayuko sawa. Ili banda alafu naona ni fupi sana hapa. Hawezi kuruka na kutoka.
Akuruka hawezi, ila anakimbia, labda itokee tumeacha mlango wazi. Kuruka hivi kwenda juu hawezi.
Okay. Mpenzi mtazamaji, mbele yangu kuna banda jingine hapa, nafikiri kuna kima hawa. Ehe, ngoja tusogee hapa. Hapa tunaingia kwenye keji ya kima na wanyama wa jamii hiyo kama unavyomuona hapa. Kameramani atakuonesha hapa, huyu ni ndugu kima. Huyu hivi kwanza kuna aina nyingi za kima eh?
Sio aina nyingi za kima, kuna aina nyingi za nyani niseme.
Tunasema aina za nyani.
Kwa hiyo kwenye nyani kuna aina nyingi ya nyani, kwa mfano kuna kima, tumbiri, kwa mfano wale kuna wengine wako Mbega pale mtawaona, ngedere, wako aina nyingi. Kwa hiyo hawa hapa wanaitwa kima. Kwa hawa hapa wanapatikana sana kwa wingi hata kwenye mazingira yetu haya ya kawaida, tofauti na wale ambao wanaitwa Mbega. Mbega ni shida kidogo, hawaonekani mara kwa mara.
Hawa nawajua washantesa sana shamba, wanakula sana mahindi. Hapa wanakula nini?
Hapa tunawekea vyakula aina mbalimbali. Kwa ukawaida asilimia kubwa nyani chakula chao ni aina ya matunda. Nikisema matunda maana yake matunda aina mbalimbali, mapera, ndizi, maparachichi. Kwa hiyo na sisi ndio vyakula ambavyo tunawapatia kwa mahindi, matunda kama hivyo nilivyosema ndio vyakula ambavyo wanakula.
Na hao na hapa naona ni katika wanyama ambao tumebahatika kuwakuta wengi kidogo. Huwa wanazaliana humu eh?
Ndio hao wanazaliana kama nilivyosema hapo awali kwamba ni wanyama ambao wanapatikana pia katika mazingira yetu tu ya kawaida. Kwa mfano ukisogea huko mapolini kidogo, ukitoka nje ya hii fence unaweza ukakutana nao hata humo mashambani. Kwa hawa ni wanyama ambao wamezoea hata ile hali ya hewa ambayo inapatikana katika zoo yetu. Ndio maana inakuwa ni rahisi kuzaliana, tofauti na wanyama ambao wakatoka katika mikoa mingine afu wakaletwa hapa, inachukua muda mpaka wazoee mazingira pia na hali ya hewa ya hapa, ndipo wanaweza kuzaliana. Lakini pia huwa inatokea baadhi ya wanyama wasizaliane kabisa kulingana na mazingira.
Okay. Mimi nafikiri hapa kwa hawa kima sina maswali mengi kwa sababu si mnyama ambaye ni mgeni katika mazingira yetu. Kila mmoja karibu anamfahamu. Labda tusongee katika keji ya mbega hapa. Mbega umesema ni jamii ya nyani pia.
Ndio.
Lakini nishawahi kusikia kwamba ni moja katika wanyama ambao ni wapole sana. Hii ni kweli?
Ndio, mbega ni wapole, huwezi kulinganisha na hawa kima. Kima ni wakorofi. Hawa angalau wana ile hali fulani ya utulivu kidogo tofauti na hawa huku. Japokuwa nao kaonyesha ishara labda ya kuweza kuwazuru, wanaweza kafanya chochote kwa ajili ya kujilinda, lakini hawa huku ni wakorofi tofauti na hawa. Hawa wana hali ya kutulia kidogo.
Chakula chao hawa.
Hawa chakula chao pia wanakula matunda, lakini kwa sisi hapa tumewazoesha sana sana tunawapatia mahindi na bamia kidogo na nyanya chungu kidogo.
Chini naona kuna kobe. Hawa kobe wana tofauti na wale kule kama ulivyosema kuna wa majini na wa nchi kavu ama?
Hawa ni kobe, hawa sasa ndo kobe wale wanaoishi nchi kavu. Lakini hawa pia ni kobe ambao wana keji yao maalum ambao tutaenda. Kwa hapa hii keji ni keji ya hawa nyani ambao wanaitwa mbega. Lakini msimu ule wa masika kulikuwa na majani mengi mabichi. Kwa tukaona ili kwa sababu pia ni kobe pia chakula chao asilimia kubwa ni majani. Tukaona sio mbaya baadhi ya wale wakubwa tukawachambua tukawaweka humu kwa ajili ya kula yale majani ambayo yalikuwa yanapatikana hapa chini kwenye hii keji.
Eh bana, tumefika katika banda moja Kimuonekano hili banda ni la kijanja sana, yani unaweza ukafika ndani mwenyewe ukalala, limetulia, yani kuna utulivu wa kutosha. Lakini baada ya kuuliza tukaambiwa ndani kunapatikana mnyama wa aina ya komba. Sasa tumsikilize mtaalamu hapa maelezo kwa ufupi kuhusiana na huyu mnyama. Sasa huyu komba ni mnyama wa jamii gani kwanza?
Huyu komba niseme yupo kwenye jamii ya wanyama ambao niseme paka, yupo kwenye cat family kama mnavyomuona hata kwa muonekano. Kwa mtu ambaye hajawahi kumuona anaweza kafananisha, kwa mtu ambaye hajaweza kumuona anaweza kafananisha na paka. Kama ambaye ni jamii ya paka kama mnavyomuona hata kwa muonekano wake.
Hawa komba bwana ni wanyama ambao watu wengi hawawafahamu, lakini kwa haraka haraka labda ungetufahamisha hawa katika mazingira ya kawaida wanapatikana maeneo gani, labda mbali na hizi zoo?
Kwa kawaida hawa wanyama kwa sababu ni wanyama ambao wana asili ya ulevi. Nikizungumzia ulevi, waga wanakunywa sana ulanzi pamoja na minazi. Kwa maana hiyo utawakuta sana kwenye mazingira ya aina hiyo, sehemu yenye mianzi mingi, pamoja na sehemu zenye mianzi pamoja na minazi ndo wanapatikana sana kwa wingi.
Mashambani. Sasa hawa wanyama walevi hivi hapa mnawapa haki yao kweli? Wanapata kinywaji?
Kama nilivyozungumza hapo mwanzo, nimesema kuna baadhi ya wanyama tunaweza tukaweza kuwamudu kulingana na mazingira, lakini ni lazima tuwazoeshe vyakula vingine vya tofauti.
Wajue kwamba wanaishi mjini.
Kwa mfano hapa kama unavyoona kwenye hiyo keji tumeweka ndizi hapo, kwa sababu pia ulanzi unakuwa na sukari, wanapenda vile vyakula vyenye sukari zaidi. Kwa unaona tumeweka ndizi hapo, lakini pia na vyakula vingine. Lakini pia kwenye msimu wa huu, kama huu msimu wa ulanzi, pia huwa tunapata oda za ulanzi, tunachukua kwa watu. Kuna muda huwa tunawapa, japokuwa hatujazoesha kila siku. Huwezi kuwazoesha kila siku kulingana na mazingira ambayo tuko nayo.
Banda lao sasa hivi ni tulivu sana. Tumeona mwisho kule kabisa wametulia. Yaani wamepumzika au wamelala, na ni kawaida au kwa sababu tu ya mazingira ya mjini?
Hamna, sio mazingira ya mjini, ni asili yao hawa wanyama. Ni wanyama ambao mchana asilimia kubwa ni wanyama ambao wanakuwa wanapumzika sana, wanalala. Usiku ndipo wanachangamka. Kama nilivyosema kusema hawa wanyama wapo kwenye kundi la cat family. Kama tunavyojua hata simba yupo kwenye kundi la cat family. Mara nyingi mawindo pia huwezi kukuta simba anafanya mawindo mchana. Asilimia kubwa mawindo anafanya usiku. Kwa hawa pia usiku ndo wanakuwa active sana, tofauti na mchana. Japo hata mchana unaweza kumkuta anatembea, lakini ni tofauti na ambavyo utamkuta usiku.
Bibi kupiga makelele usiku, maana baadhi ya komba utakuta wakishapanda kwenye minazi wakishalewa kule ni kelele tu. Hawa hapa je?
Kwa hawa hapa kama nilivyosema pia kweli ni wanyama ambao ndio maana hata kwa jina lingine unaweza kuwaita bush baby, ni kwa sababu wakiwa katika mazingira yao kawaida porini wakishalewa huwa wana tabia kulia kama mtoto. Unaelewa? Lakini kwa hapa huwa haitokei sana kwa sababu pia hatujawazoesha kunywa pombe vile. Kwa hiyo tunawapa tu hivyo vyakula tu vya kawaida.
Na wao kawaida yao labda tabia zao za kimaisha wanaweza wakazaa watoto wangapi na wanaweza kabeba mimba kwa muda gani komba jike?
Komba jike anaweza kabeba mimba ya miezi miwili, lakini pia kwa upande wa kuzaa inategemeana. Anaweza kazaa watoto wawili, watatu hadi wanne hivyo.
Kuna utofauti wa muonekano kati ya dume na jike.
Au tofauti upo kwa wanyama wote, lazima kuwe na utofauti kwa muonekano kati ya dume na jike. Kwa mfano kwa komba anaweza kaonyesha kwamba dume anakuwa na mwili mkubwa kidogo kuliko jike. Kwa mfano kima pia jike anakuwa na mwili mdogo, dume anakuwa na mwili mkubwa. Lakini pia unaweza kuwatofautisha. Na maana hiyo ni tofauti ambayo ni ya kuangalia kwa uharaka. Lakini ukienda ile kuchunguza zaidi pia jinsia zao ziko tofauti. Ndio.
Nafikiri umepata mawili matatu hapo kuhusiana na komba. Saizi inasemekana kwamba wamelala, na kweli wamelala, wako kule mpaka usiku ndio wanakiamsha. Tuendelee mbele. Bana, tumefika katika keji ya mnyama anayejulikana kwa jina la mbawala, lakini lengo na madhumuni ni yale yale, ni kuendelea kukuletea wewe maelezo kumhusu, tabia zake, chakula chake na mambo mengine yanayohusiana na yeye. Tuko na dada yetu hapa, tunaendelea naye kama kawaida.
Kama ulivyosema kwamba huyu mnyama tuliye naye hapa anaitwa mbawala. Mbawala ni mnyama ambaye yupo kwenye kundi la swala.
Kwa mtu ambaye hajawahi kumuona swala, akishamuona mbawala anaweza kahisi ndo swala mwenyewe. Lakini huyu ni mnyama ambaye anaitwa mbawala, ni jamii ya swala. Kwa mfano kwa upande wa chakula ni wanyama ambao wanakula majani. Kama tunavyojua hata ukiwa porini chakula chao kikubwa ni majani. Kwa hapa sisi kama unavyoona keji yetu pia ni wanyama ambao ni mnyama ambaye anakula majani. Kwa hiyo ukifikia wakati kama huu wa kiangazi huwa tunaongezea cabbage. Kama tunavyojua cabbage pia ni aina ya majani, kwa hiyo huwa tunaweka, lakini na pumba kidogo huwa tunaweka. Kwa upande wa jike, kwa mfano kutofautisha kati ya jike na dume, japokuwa kwa niseme kwa bahati mbaya sio au nzuri, hapa tumebakiwa naye mmoja ambaye ni dume. Kwa upande wa tofauti wao, dume anakuwa na pembe lakini jike anakuwa hana pembe kabisa. Ndiyo ndo utofauti wao. Na kwa upande wa kuzaa pia huwa anazaa mtoto mmoja. Ikitokea wawili haya, ila huwa anazaa mtoto mmoja. Ndiyo.
Na nafikiri kwa hawa wanyama jamii ya swala wanaruka sana. Sasa hii nani, huu uzio ni mfupi, haiwezi kutokea labda akaruka kutoka nje.
Hawezi kuruka, anaruka ndio, lakini hawezi kuruka umbali mrefu kama hivi unavyoona hii fence. Anakimbia ndio, anaruka, lakini hawezi kuruka ikafikia tu aruke atoke hivi, hapana. Labda itokee keji, labda sehemu imefumuka au mlango umeachwa wazi, hapo anaweza akatoka.
Huwa anakunywa maji, naona banda lake halina maji ya kunywa.
Maji anakunywa yale pale kwenye ile plastiki pale, umeona tumeichimbia kwa chini.
Yako pale.
Lazima tuweke maji kwa sababu pia huyu ni mnyama na ni kiumbe hai, lazima anywe maji. Kwa kila keji unayoiona lazima iwe na maji.
Okay. Kuna mpango wote wa kuleta jike labda waendelee kuzaliana humu au ni kama sehemu tu ya ku?
Mpango upo kwa sababu pia wanyama lazima tuweke dume na jike, na hapa pia tulikuwa na dume na jike, ila kwa bahati mbaya jike ilitokea amekufa, alishindwa kuzaa akafa. Kwa mpango wa kuleta wengine upo. Kwa hiyo niseme utawala bado unafuatilia vibali, kwa sababu pia wanyama lazima uwe na vibali. Kila mnyama anavoletwa lazima aletwe kwa kibali. Kwa hiyo wanafuatilia vibali, wanafuatilia vibali.
Bwana, kama unavyomuona hapo.
Kwa hiyo siku nyingine mkija mnaweza mkakuta wameshaongezeka. Pia ni wanyama rafiki kama unavyoona, unaweza ukacheza naye. Ukisha kama uonyeshi tu zile dalili za kumzuru, ni mnyama tu ambaye anakuwa
Lakini nafikiri urafiki huu kwa hapa alipo, ukimkuta porini anakimbia kweli kweli.
porini lazima akimbie, kwa sababu pia anakuwa amezoea zile purukushani za kuwindwa na simba nini, kwa muda wote anaishi kwa woga. Japo hata pia hapa kuna muda huwa wanakuwa wanajificha kidogo kwenye vichaka, lakini hawa wamezoea kuona watu, kwa sababu pia wanyama wetu sisi tunawachukua wakiwa wadogo zaidi, wadogo kabisa vile. Kwa tunawalea kulingana na mazingira ya hapa. Kwa hiyo wao pia wanakuwa wameshazoea kuona watu mara kwa mara. Kwa hiyo inakuwa haina shida, hawezi kukimbia sana.
Kwa ambaye hafahamu labda huyu anatofautianaje na swala, maana yake mwenyewe pia naona kama anakaribia kufanana sana.
Swala pia, swala yeye utofauti wake anakuwa na yeye, kuna pia swala kuna aina mbili. Kuna wale wenye mabaka nyuma hivi, kuna kuwa na mabaka nyuma, mistari huku nyuma. Kwa hiyo utofauti wao pia unaweza ukawa ni huo.
Bana, mbele yetu hawa ni mbuni. Ni ndege aina ya mbuni. Nafikiri tulikuwa tukiwasoma tu katika makala tofauti tofauti kwenye vitabu na kuwaona kwenye video. Leo tunawaona live. Tumekuletea live moja kwa moja mbuni. Binafsi sikuwa nafahamu kama ni wakubwa kiasi hiki. Bwana, naona kichwa chake hicho. Lakini sasa lengo na madhumuni hapa ni kujifunza tabia zao, maisha yao na mambo mengine yote kuhusiana na wao. Dada, hebu tupe kidogo kwa urefu maelezo ya hawa wadudu. Sijui ni ndege, sijui ni wanyama.
Hawa ni ndege, sio wanyama. Kwa hiyo hawa ndege wanaitwa mbuni kama mnavyoona kwa hapa zoo tunao wawili. Kwa upande wa chakula, wakiwa katika mazingira yao ya kawaida porini, wanakula majani lakini pamoja na wadudu wanaopatikana katika maeneo hayo ambayo watakuwepo. Lakini pia hata kwa hapa wanakula majani, pia kuna wadudu kama unavyoona, kwa sababu pia keji tuliowawekea kuna majani kama mnavyoona, kwa wanakula majani pamoja na wadudu. Lakini pia kama mnavyoona hapo kuna sehemu ambayo tumeandaa pia watu tunaweka baadhi ya vyakula vingine, kwa mfano pumba.